Tukizungumzia masuala ya mafanikio kwenye programu ya upatikanaji wa sheria ya huduma za habari, lakini pia masuala ya uhuru wa kujieleza, tumefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia tuliweza kuwajengea uwezo waandishi wa habari na wao wameweza kuitumia ile fursa walioipata kutoa elimu na kueleza changamoto mbalimbali zinazowakumba waandishi wa habari, hasa kupitia hizo sheria ambazo tumeweza kuzipitia na zile changamoto zilizomo ndani ya zile sheria za habari. Lakini pia wameweza kupaza sauti zao na kuwaelimisha jamii kuhusiana na umuhimu wa uhuru wa kujieleza, kiasi ya kwamba baadhi ya wanajamii kama vile Micheweni kule wameweza kuwa na mwamko wa kuelezea changamoto zinazowakabili, lakini pia kuelezea kitu gani labda kifanyike ama kuna mambo gani ya umuhimu wanahitaji kupatiwa mwafaka. Kwa hiyo tukiona waandishi tunaona wameweza kufanya kazi kubwa na kupaza sauti zao kwa lengo la kutaka kuleta mabadiliko kwenye tasnia ya habari, lakini malengo mengine ni kutaka wao kujitambua na kuweza kujua hii tasnia ya habari ni tasnia ya aina gani na ina nguvu gani. Kwa hiyo mafanikio tunayo makubwa, lakini pia kwa upande wa wajumbe wa kamati ya wataalamu wa masuala ya habari ZAMECO, nao walifanya kazi kubwa kwenye masuala ya uchechemuzi, lakini kwenye masuala ya kuwashawishi baadhi ya viongozi wa serikali na wajumbe wa baraza la wawakilishi kuweza kupatikana sheria mpya ya habari, japo kwa namna moja ama nyingine sheria in such haikupatikana, lakini kuna mabadiliko makubwa, lakini kuna ahadi nyingi sana ambazo zimewekwa kwa lengo la upatikanaji wa hii sheria ya habari. Lakini pia tuko pamoja na tunaendelea kueleza zile changamoto zetu ambazo zinaikabili tasnia ya habari kwa kutumia hivyo vyombo vya habari, na idadi ya makala na stori 253 waandishi kwa mwaka huu 2024 wameweza kuzitengeneza ama kuzizalisha. Lengo ni kuwa wanaonesha ni nini changamoto, nini kifanyike, na tunahitaji sisi waandishi wa habari kitu gani kwa lengo la kupata mafanikio ya kuendelea na upashaji wa habari bila changamoto zozote. Kwa upande wa mafanikio ni hayo, lakini na changamoto tulizonazo mpaka sasa, tunaona sheria mpya ya habari hatujaipata na tunaelekea kwenye uchaguzi. Hatujui masuala ya usalama wa waandishi wa habari ukoje, hatujui masuala ya upatikanaji wa vitambulisho vya waandishi wa habari kupitia tume ya uchaguzi ikoje, masuala ya kuwaelimisha waandishi wa habari juu ya uandaaji na uandikaji wa habari za uchaguzi ukoje. Lakini tuna matumaini kwa tume ya uchaguzi wanaweza wakatupa hayo mafunzo, lakini pia na vitambulisho wanaweza kutoa bila ya ubaguzi, na hicho ndo tunachowasisitizia tume ya uchaguzi, ili na sisi waandishi wa habari tuweze kufanya kazi zetu bila ya bugudha, bila ya vitisho. Sisi waandishi wa habari, wajumbe wa kamati ya wataalamu wa masuala ya habari ZAMECO, pamoja na wadau wa habari kwa ujumla, kilio chetu tunaomba kwa rais yoyote atakayefika mwakani inshallah, atakayeongoza hii nchi, tunaomba basi hichi kilio chetu aweze kukisikia, na ikiwezekana mwanzoni tu mwa mwaka 2026 sheria hii iweze kupelekwa barazani kwa kusomwa na tuweze kupata sheria mpya ya habari tukiwa tuna uwezo wa kufanya kazi vizuri bila changamoto zozote na bila ya kufanyiwa vitisho vya aina yoyote.
Sisi kama waandishi wa habari kujijua namna zetu, kujua sheria zetu, lakini pia kuweza kuandika na kutoa vipindi mbalimbali katika redio, kwa sababu tumeona pale karibu program za vipindi vya redio vilikuwa 200 na ushei. Kuna za social media pia zimeandikwa sana, magazeti si haba. Kwa hivyo tumekuwa tunametumia kalamu zetu katika kushajiisha mambo haya ya masuala mazima ya sheria za habari. Tumetumia viongozi wetu wa taasisi za kihabari, lakini pia viongozi wa serikali, wawakilishi wetu. Kwa hivyo mimi nasema mwamko umekuwa mkubwa sana mara hii. Haya masuala ya sheria za habari haijaanza leo au jana, ni mchakato wa muda mrefu, na naamini hapo tulipofikia tuko pazuri, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi na huko tunakokwenda nahisi kama njia iko vizuri, kwa sababu elimu imetolewa. Na ningewataka sana waandishi wa habari kwa umoja wetu Na kwa wale waliokuwa kwenye nafasi mbalimbali, kwa nafasi zao, kila mmoja wetu tuendelee kushirikiana, kwa sababu tunasema umoja ni nguvu, kwa pamoja ndio tutakwenda mbele zaidi. Tuendelee basi na hili tulione ni kwamba ni jambo letu, kwa hivyo tuendelee nalo. Sisi tunaamini kwamba kumalizika kwa mradi huu pia ni fursa kipekee kabisa kupata nafasi ya kuwa na mradi mwingine kwa namna nyingine ambayo itaonekana itafaa kwa wakati ujao.
Kwa hiyo awamu itakayoingia tena madarakani, basi hii naamini kwamba dhana yangu, lakini naamini kwamba mapema sana tutaipata kabla ya kumalizika kwa awamu hiyo ambayo itaingia madarakani baada ya uchaguzi mkuu. Mimi nianze kuwanasihi waandishi wa habari, tufanye kazi kwa kanuni na sheria zilizopo, tutii, kwa sababu amani mtu anaweza akaivunja siku moja, lakini hawezi akairudisha siku moja. Kwa hiyo kwanza tunapofanya kazi kwa kutii sheria na kanuni na misingi iliyowekwa, tutafanya kazi kwa usalama.